Kwa sababu kuna umuhimu wa masaa. Amen. Na naomba tu nikumbushwe Jumapili iliyopita tuliguzia mambo kadha wa kadha. Naomba tu tukumbushane tu kidogo kwa ufupi kwa dakika 2 tunapoendelea. Jambo na la kwanza ambalo tulizungumza Jumapili iliyopita ni kwa ukumbusho kwa ajili ya Mama Shiko na wale wengine ambao hawakuwa tukianzilisha Bible study. Tunaongea kuhusu the importance of time. Tukasema kuna masaa ya Mungu na kuna masaa ya wanadamu. Tukasema masaa ya Mungu inaitwa aje? Na usisome kwa kitabu. I hope you have revised ama umerevise. Tukasema masaa ya Mungu yanaitwa Kairos. Tukasema masaa yetu inaitwa Chronos. Tukasema at the beginning tulikuwa tunatumia masaa ambayo tunaita Kairos, lakini after the fall of man tukaingia kwa masaa ambayo tunatumia sisi kama wanadamu ambayo ni Chronos, na tukaongea mambo mengi sana sana sana, na tukaguzia some 8 points ama 8 reasons why time is important. Tukasema point number 1 ya kwamba everything is bound to time, ama ya kwamba everything in this world is affected by time. Na tukasema point number 2 ya kwamba time is the most precious resource because you can't get it back. Na ndugu yangu Hesbon akasema once it's gone, it is gone forever.
It is not recovered.
Yeah, you cannot recover that time. Tukasema point number 3, and no one knows how much time they have. Hakuna mtu anajua ako na masaa mangapi hapa duniani. Kwa hivyo lazima uchukulie umuhimu wa dakika ambazo Bwana amekujalia. Na tukasema point number 4, the only time we actually have is present time. Masaa ambayo tuko nayo ni masaa haya haya ambayo tuko nayo. Na ni kama sasa hivi masaa yenye tuko nayo ni ya Bible study. Hiyo ndio masaa yenye tuko nayo na ndio maana tuko kwa Bible study. Tukasema point number 5 ama kwa hiyo point number 4 tukasema ya kwamba there are 3 stages of time. Tukasema that is past, present and future. Point number 5 tukasema how we see time impacts happiness. Namna na ambavyo tunaona maisha yetu inatugharimu aidha tutakuwa na furaha ama hatutakuwa nayo. Number 6 tukasema mambo ya managing it poorly or well has a huge impact on life. Na number 7 tukasema ya kwamba it is all about skills are impacted by how much time you invest. Na tukamalizia kusema ya kwamba let us be investors. Mama Santos, unakumbuka hiyo? Na tukisema ya kwamba let us invest in Bible reading, let us invest in family, let us invest in prayers, let us be investors. Hello? I can witness entrepreneurs now, investors of the word of God, investors of prayers, investors. Amen. So today it is just a continuation of that message, but today we are going to talk about the benefits of time management. Benefits of time management. Na kwa ajili ya wale ambao wanaandika, nitaenda tu polepole, ndio at least usikose kuandika kitu. Na naomba Mwenyezi Mungu anisaidie leo tumalizie hii ujumbe ama huu ujumbe wa life management. Na hiyo ndio point number 8. Benefits of time management. Why should I manage my time? Kwa sababu gani una manage masaa yako? Management will help you stay on top of your task and get it more done. Management will help you stay on top of your task. Ama ukiweza kupanga masaa yako vyema, itakusaidia kukua juu ya chochote na ambacho unakifanya. Hautakifanya kwa hima. Bwana asifiwe. For example, asubuhi ya leo nilipotoka kwa nyumba nikakuja kanisani, nilitoka kwa nyumba some minutes past 6, almost 10 minutes past 6. Nikafika mpaka pale maji, nikakumbuka, oh my goodness, sijabeba bahasha na haziko kwa nyumba.
Ziko kwa mtu mwenye alitoa, akaenda nazo kwake, niendee kwake, nikasahau. So nilipoenda, nikaenda nikapanda matatu, kwa sababu I didn't manage my time properly. Nikaingia kwa matatu, nikaenda nikasema sitaenda na matatu kubwa, niende na haka kapasono kadogo, I mean, kanisa. Nikaingia, kalikuwa na watu wanne, nikaona haka katajaa haraka, si ni maji, nimeingilia maji. Kufika Santon, wale watu wote wakashuka, ikabaki haina mtu, na already nimeitishwa pesa. Ikapanga karaini pale, ibeba bebe watu ndio tuende. Nakumbuka nenda pale stima, nikaona imekaa na imagine 5 minutes, lakini naona it's like 10 minutes. Kwa sababu gani? We agreed with my brother here Hesbon that at 6 a.m. tukue kanisani. Sasa nimetoka kwa nyumba 10 minutes past 6. Nimechelewa, sijabeba bahasha, nimeingia kwa matatu. Sasa badala ya iende direct ndio nifike nichukue nikuje, matatu imekaa ikakaa ikajaa. Kufika kwenye nilikuwa naenda kuchukua bahasha, hachukui simu tena. Sasa nimngojee hapo kwake nje juu sijui kwa nyumba yake, nikae hapo nje nikijaribu kupiga simu. Nikapigia my brother nikamwambia, ndugu yangu, I'm sorry, I'm late. Kwa sababu already nimelate. So I didn't manage my time properly. So I was not on top of my task. So nilikuwa naona kila mtu ananikosea simply because I have failed to manage my time. Na kama ningetoka kwa nyumba 5 hata ikae 30 minutes singekuwa na wasiwasi. Bwana asifiwe.
Amen.
So managing well will help you stay on top of your task. Number two, time management benefits you in all areas of your life. Bwana asifiwe.
Amen.
For example, wacha nitumie wamama, nitumie bibi yangu Nancy. Naonanga wakati siku yake anaipaganga. Kama jana Friday nikikuja kwa kesha, alikuwa ameniambia kesho naamkia maguo, nifue nguo, nifanye hivi, nifanye hivi, niende pale, nifanye ile. Na amepanga mpaka time ya kuamka, nitaamka 5, nifue nguo, nifanye hivi. Akimiss a step, amke saa 1. Kuna mambo atafanya kiharaka, kama ni maguo hata iosha venye hata fua venye anafuanga. So kama anakamuaga na maji ndoo mbili atakamua na moja, kwa sababu anaharakisha. She's running out of time. So she's chasing time, anakimbiza masaa, na masaa hauwezi ipa, ikishatumika imetumika. So my point, all my question is, why time management? Swali la kwanza lilikuwa, why should I manage my time? Tukaongea. So now, why time management? Why care about time management? This will help you stay organized. Disorganized people ni wale watu ambao wanakimbizaga masaa kila wakati amechelewa. They look disorganized. Ukipatana na yeye town kwa sababu amechelewa, my friend, mtagongana mpaka sitagosiade, mtagongana kwa sababu anajaribu kukimbia, akikimbizana na masaa. So huyo mtu anakaa disorganized. For example, niseme asubuhi venye tulikuwa tumeagree na ndugu yangu tufike hapa 6, na huo ndio mtindo kuanzia leo tunafika hapa 6. Niseme sitapiga nguo pasi usiku, wacha nitapiga asubuhi. Niseme nitaamka saa 10:30, nipase nguo pasi vizuri, nioge, nijitayarishe, nitoke. Lakini kwa sababu I did not manage my time well, nichelewe kuamka kidogo asubuhi, niende kupiga nguo, hata nitavaa nguo bila pasi kwa sababu already I'm late. Ama kama ni pasi nitapata nimechoma side moja. Why is it important to manage your time? Because you will be well organized. Tuko pamoja? God in his Kairos time was super organized. Mungu kwa wakati wake ambao hatuwezi tukauhesabu, alikuwa amejipanga vizuri, alikuwa organized. Ya kwamba tunasoma katika Biblia Genesis 1 ya kwamba hapo mwanzo Mungu akafanya jambo la kwanza, Tengeza mwangaza ama nuru ukipenda. He was well organized. Siku ya pili akafanya hivi, siku ya tatu akafanya hivi, na ya nne vile, ya tano vile, ya sita vile, ya saba wacha ni relax, wacha nipumzike. He was well organized. Tuko pamoja? Mungu wetu na wakati wake ambao hatuwezi tukauhesabu, na alikuwa ameupanga vizuri. Sisi je, na wale ambao tuko na wakati ambao tunaweza tukauhesabu masaa yetu, tunasema wazungu wanasemanga that everybody has 24 hours, lakini mbona wengine wanakimbiaga, wengine wana relax? Ni kwa sababu ya kupanga wakati. So now up to that point, why time management? Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutayazungumzia hapa because God is not enslaved by time. Mungu haongozwi na wakati huu ambao tunatumia time. Yeye anaongozwa na wakati wake. Yeye hatawaliwi na masaa, lakini sisi kama wanadamu ambao tuko katika chronos time tunatawaliwa na masaa. We are enslaved by time. Kweli. Siku moja nikauliza pastor kasisi, nikamuuliza, "Hey, na leo si umechelewa kwenda kazi?" Akaniambia amechelewa ndio, lakini utafanya aje? Everybody is enslaved by time or with time. Kila mtu mradi tu uko duniani. So if you lack organizing your time well, utapotea. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, shika tu. Nimeona unasumbuka sana. So let us organize our time well. So why time management? Time management, utakuwa na kitu tunaita less stress. So utakuwa kitu tunasema ni stress free. So kama unataka kukuwa stress free, tafadhali manage your time well. Imagine Chantel ndio huyo na mama Chantel ni saa 4 hajapika, mtoto ako na njaa na ako na usingizi. Si ako na stress? Hata mkipatana naye kwa barabara hawezi kusalimia. Unaweza sema hata mama Chantel hata hakuniona. Kumbe si kukuona hakukuona, amekuona lakini akaassume hajakuona kwa sababu ya masaa. Juu anajua mkipatana dakika 2 zitatumika pale. So if you manage your time well, you will have less stress, less rushing from task to task, place to place. Hata ukifika town utaenda tu polepole, hautang'ang'ana, hautasukumwa na watu wakuibie kwa mifuko, sababu you are not in a rush, eh? Hauko kwa haraka, mambo ni polepole because umejipanga vizuri. Utakuwa na fewer ama hautakuwa na deadlines ambazo ziko tight. Kwa sababu umejipanga vizuri. Si ni kweli? For example, leo ni tarehe 9 Januari, tunalipanga nyumba tarehe 10. Imagine umekosa kujipanga, ukasema siwacha tu hutu tu pesa nitutumie hivi wakati uko nazo, wacha nizitumie hivi, hii nitatafuta tu. Halafu tarehe 9 ndio hiyo, kesho ni tarehe 10, hauna pesa. Mwenye nyumba akikuja aanza kukudai, utaanza kusema "Ngai, na landlord wetu ni mbaya." Kumbe landlord si mbaya, makosa ni nani? Ni mimi kutojipanga. So if you want to stay stress free, manage your time well. You will have what we call less problem. Less problem. Ama problems, ama frictions. You will have more time to relax. Yani you'll have free time. Wangapi wanasemaga hawana free time? As per from today, start creating your free time. Create your free time. Because if you can manage your time well, you will have that free time. Number 4, you will have what we call less wasted time. Less wasted time.
Hautakuwa na masaa mingi ya kuwa ati nimepoteza masaa. Hautakuwa na masaa ya kupoteza because you are well organized. You have managed your time properly. Tuko pamoja? You will have more opportunities. More opportunities if you can manage your time well. Benefits of this managing your time, you will have more opportunities. You will improve your reputation. That is point number 6 to benefits. You will improve your reputation. For example, ndugu yangu Hesbon, hata kana kwamba yeye kabisa hakuwa amefika hiyo masaa yenye nilikuwa, alikuwa na wasiwasi kwa sababu anajua tukisema ni 6, ni 6. So your reputation itakuwa iko sawa, watu wanakuwa wanajua, wacha nikuambie Mama Shiko, mnaenda mahali na Mama Shiko, huyo nakwambia akisema ni saa 1, my friend, ni saa 1. Reputation yake inajulikana. If it's 7, it's 7. Aha, tuko pamoja. So let us improve our reputations in terms of time. Hello. Siku moja nakumbukaga nikiwa Pumwani, kuna mahali tulikuwa tunaenda na the then Reverend Asigi. Kuna mahali tulikuwa tunaenda na huko Nyahururu. Kuna mzee alituweka pale panaitwa Kikuyu. Kuna mzee alituweka Kikuyu for 3 hours. 3 hours ametuweka Kikuyu tukimgoja. My wife, whom I love and treasure so much, kuna mahali pia yeye aliniweka 3 hours mpaka mam akanipigia simu kuniuliza, I hope hujakasirika. Reputation yake sasa kwangu ikachange, ni mtu wa kuchelewa. Wa kuchelewa mkiagree kitu. Ananiambianga I'm still learning, I'm training myself to be on time.
That is all women, all women.
That is all women.
All women.
Wako na hiyo ka chemical. Not all.
Yeah?
Not all.
Ay, ay, ay.
Not all.
Nani huyo?
Not all. Ungesema majority. Minority. Kuna minorities. Okay, number 3, number 7, utakuwa na kitu tunasemaga less effort. Hautakuwa unatumia nguvu mingi kwa sababu uko na time ya kutosha. Benefits of time management. Kuna kitu tunasemaga relationship. Na hapo kwa relationship ndio nitakaa kidogo. Najua ya kwamba dakika zangu zimebakia 5. Nitakaa hapo kidogo kwa relationship kwa sababu kuna kitu leo nimesoma. Leo tu kuna kitu nimesoma. Kwa sababu relationships are made or broken by how much time you invest. Healthy relationships don't just develop overnight. How much time you invest is often the main difference between a relationship that is deep and fulfilling and one that is shallow. Maintaining a relationship takes a commitment, and for this, God was fully committed and he remains super committed. Nimesema kwa relationship with time. For example, leo kuna kitu nimesoma wakati tulikuwa tunaongozwa na ndugu yangu Hesbon kwa maombi. Mam akazama, mtoto akalia. Jose akanotice kuna kitu imefunika mtoto hapa juu. Nikaenda nikaitoa, akaanza kulia. Nikamchukua. Kumchukua akaniangalia, akaona hii sura sijui, hii sura sijawahi iona. Akasituka, akaanza kulia. Nancy anaona mtoto analia.
Yeye ananiangalia tu, mtoto analia, nimemshika. Na najaribu kuambia mtoto, oh, mtoto, oh, yani kubembeleza ule mtoto, tulala bye. Mtoto bado analia. Kwa sababu gani? Sura hajawahi iona. Hapo ndio nikajua kumbe ujumbe ambao unaongea kuhusu time, tukikaa na ule mtoto sana, tukae sana, tukezoeana, na akiniona hangelia. In fact, akiniona ana smile.
Very true.
So now nikajiuliza about my relationship with God. Ni masaa mangapi mimi natumiaga na Mungu? Yaani tunajuana hao. Eh? Yaani tuseme mimi ndiye Mungu na Mungu ni huyo mtoto. Akiniangalia hao, yaani Mungu anatoroka because he doesn't recognize me. Hello?
Hello.
Hapo nimesema nitakaa kidogo because we have to improve our relationship time with God. We have to be taking God to picnics. I don't know how you're going to take it. Take it. We have to be taking God out. Unamwambia God, today I'm going to take you out. Unampeleka tu out, mnaenda mkizungumza. If you are crazy, be crazy for God. Hello? How much time have you invested in your relationship with your God? Good. Pastor, Reverend ameclarify. Mungu alikuwa anachukuana na Adamu wanaenda matembezi. Wewe umechukua Mungu mara ngapi mkaenda matembezi? Eh? Ama unakuwa tu umemfungia kwa kale ka socks. Eh? Mungu umemweka tu hapo nje. We have to improve our relationship time with God. We have to improve our courtship time with God. We have to improve. Tuko pamoja. Mwaka huu wacheni tu upgrade. Let us be creating enough time with God. How many hours do you have? 24 hours. Imagine 16 hours ni yako. 16 good hours. And 16 ama ni 22. 22 full hours zote ni zako. Mbili umejisahau. Hauna time ya Mungu. Let us improve our relationship time. Bwana asifiwe. God is so much committed in his time. Are you committed in your time with him? Kama huyo ni mtoto, imagine. Lakini I guarantee you, kama tungekaa na huyo mtoto akilia tu hivyo 1 hour, the next hour angekuwa na smile. Kwa sababu angeadapt na hii kisura. Yani this ugly face, angeadapt nayo hivyo. I'm handsomely and beautifully made. Sasa huyo mtoto tungekaa naye 1 hour angelia, 1 hour angesmile. Kwa sababu ameadapt. Wewe mwenyewe nakuuliza hili swali. Mungu akikuangalia, can you give God time to adapt? Have you adapted? I thank God hakutupatia. Sawa, tuache tuendelee. Time is a teacher and a healer. Time heals everything. Time heals everything. Tell your neighbor, give me time. Just give me time. Today I'm broke, give me time. Today I'm poor, give me time. Give me time. Leo nimebebwa na matatu, give me time.
I'll drive my own.
Leo kasuti kangu kameraruka hapa, give me time. Next time there is time. Nitakuwa nabadilisha na Ankara na hizo zingine zinaitwa gani? Zote. Kama kuna Turkey, kama kuna Swedish, kama kuna British, France, zote. Just give me time. Tell your neighbor, give me time.
Give me time, my brother.
Give me time. Time heals everything.
Amen.
Kama kuna mahali ulikosewa, time will heal. Eh? With time it will heal. Why time is variable in our lives? Kwa nini masaa iko na umuhimu wake kwetu? Time Is different for everyone. So to that point I disagree. Wale wanasemaga time is equal to everyone. Time is different to everyone. Okay? Time gives a sense of satisfaction. That is time, that is time. So nitakupatia scriptures ambazo utaenda kusoma kwa nyumba yako. Ephesians chapter number 5 verses 15 and verses 17. So if you use your time well, maandiko inakuita wise. If you misuse your time, maandiko haikuiti stupid, inakuita unwise, of which it's an opposite of it. So if you misuse your time, automatically you are A fool.
A fool.
An opposite of it, stupid. An opposite of it, unwise.
Wise. Wise fool.
Wise, fool. Okay, unwise. Colossians chapter 4 and verses number 5. Hapo inakuambia make the best use of your time. That is Colossians. Psalms 39, ni, I'm just quoting, utaenda kujisomea, ni ya masaa. Psalms 39 verses 4 and verses 5. Hapo mwandishi ambaye ni Daudi anasema my days are made a mere hard breath. James chapter number 4 and verses 14, you are a mist. Time is just a mist that appear for a little while, then vanishes. That is James chapter number 4 and verses 14. Psalms chapter number 90 and verses number 12. Teach us to number our days. If you know that time is precious, number your days. Ecclesiastes, ama ukipenda Kohelethu Mhubiri, chapter number 3 and verses 11. We shall give an account of time. Hello? Sijui nimalizie hapo. We shall give an account of time. So it is for you to ask yourself this question and answer it for yourself. Are you using your time well? How have you managed your time? Last time I remember we talked about being investors of time. So how much time have you invested in God? And the Bible says, ya kwamba seek ye first the kingdom of God. That is Matthew 6:33, I think. We shall talk more about this. It is about priorities and planning and acting now. Seek ye first the kingdom of God and others shall be added unto you. How are you using your time? This precious time that God has given unto you. Unaitumia namna gani? Elevation? Elevation? So, I would like to urge each and every one of us, let us upgrade our time management. Na tuki-upgrade our time management, let us think about our relationship time. Wacheni tukue na wakati huu wa kupelekaga Mungu picnic, wa kupelekaga Mungu out. Wacheni to create that time, personal time with God. Let us create that time as we manage our time. Unapoamka asubuhi, unapopanga lineup yako ya siku na masaa yako, andika mahali hapo, this is God's time. God's time. Kuna wakati mwingine, hii naongea nikimalizia, tulikuwa tunaenda Katoroni sana. And one day nikapata mzee, na alikuwa mzee wa miaka almost 70 years. Akiomba, amechukua kiti moja ameweka hapa na ingine akaweka pale mbele. Yaani ye amekaa pale very smoothly anaongea na kiti. Mimi nikaona hii, this man now I think the old career is working. So after amemaliza, nilikaa hapo mpaka nikagojea amalize, and it took time. Alipomaliza nikaenda nikamuuliza mzee, mbona ulikuwa unaongea na kiti? Akaniambia wewe uliona kiti. Hiyo kiti nilikuwa nimeambia Mungu kaa hapa tuongee. That was my time with God. Mungu kaa hapa tuongee. And since then I changed my mind. So how many hours, how many time do you have with your God? So be creating that time and having time with God. Mwambie Mungu kaa hapa Tuongee, nataka tuongee. So may the Almighty God bless you so, so, so much. Thank you for your time. Until next time, may God bless you as you manage your time.
Amen.